Niwashukuru nyote kwa kuitikia wito huu wa kushiriki katika mkutano maalum huu wa wanahabari leo, la kukutana nanyi kwa lengo, dhamira, nia moja ya kuwafahamisha kuwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatarajiwa kuongoza ujumbe mkubwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika katika jukwaa la ushirikiano kati ya China na bara zima la Afrika lijulikanalo kama Forum on China Africa Cooperation, yani kwa ufupi FOCAC. Mkutano huu ni maarufu sana, ambao utafanyika kuanzia tarehe 4 hadi 6 Septemba jijini Beijing nchini China. Mkutano huu wa kilele wa FOCAC utaongozwa na kauli mbiu isemayo kushirikiana ili kuendeleza usasa na kujenga jamii bora ya China na Afrika kwa mustakabali wetu pamoja. Kwa Kiingereza slogan yao ni Joining Hands to Advance Modernization and Build a High-Level China-Africa Community with a Shared Future. Kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha viongozi wakuu wa nchi mbalimbali na serikali zao wa Afrika na China ili kujadili masuala muhimu katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi za Afrika na China ili kuongeza kasi ya maendeleo kwa pande zote mbili za China na nchi zetu za Afrika. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atashiriki mkutano huu kufuatia mwaliko wa Mheshimiwa Xi Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China, ambao niliupokea mimi rasmi mwaliko huo baada ya kufika tu hapa wizarani na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo ni mwaliko ambao umetoka moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais Xi Jinping kwenda kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu waandishi wa habari, jukwaa hili la FOCAC lilianzishwa mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, na ilianzishwa na Jamhuri ya Watu wa China kwa lengo la kukuza ushirikiano, maendeleo, uchumi, biashara na mambo mengine mbalimbali kati ya China na Afrika. Tangu kuanzishwa kwake, jumla ya mikutano 8 imefanyika. Mikutano hiyo iliwashirikisha wakuu mbalimbali wa nchi pamoja na China wenyewe na kufanyika pia nchi mbalimbali. Mikutano hiyo hufanyika kila baada ya miaka 3 kwa kubadilishana kati ya China na nchi mojawapo ya Afrika. Yaani miaka 3 China, miaka 3 inafuata Afrika. Najua baadaye mtaniuliza kwa nini haijawahi kufanyika Tanzania na lini mnatarajia kufanya Tanzania. Najua swala hilo litakuja. Kwa hiyo nakuachieni wenyewe. Mkutano huu wa 9 wa FOCAC utafunguliwa na Rais wa China mwenyewe Mheshimiwa Xi Jinping, na hotuba yake ya ufunguzi itatoa mwelekeo mzima wa China katika uhusiano wake wa kiuchumi, kisiasa na kijamii na nchi zote za Afrika. Baadaye nitawaeleza kwa Tanzania nini matarajio ya mkutano huu moja kwa moja, kwa sababu kila nchi ina matarajio yake na focus yake. Kwa hiyo na sisi tutaangalia focus yetu, na ndio lengo la kuelimisha wananchi na jamii kupitia kwenu ndugu zangu waandishi wa habari. Ujumbe wa Tanzania katika mkutano huu utaongozwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ataungana na wakuu wa nchi wengine 40 waliokuwa washathibitisha kutoka Afrika kati ya nchi 54 za bara zima la Afrika. Kwa hiyo kati ya nchi 54 wakuu 40 wa nchi watashiriki, wakuu wengine watawakilishwa na aidha mawaziri wakuu ama mawaziri wao.
Kwa hiyo itakuwa au 14 hao wengine waliobakia. Mkutano huu pia utahudhuriwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Huyo ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, yani kwa nchi zote za dunia, naye amealikwa na atahudhuria, pamoja na Mheshimiwa Musa Faki, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Huyu ndio kama naye katibu mkuu kwa upande wetu wa bara zima la Afrika, ambaye ni mwenyekiti wa Kamisheni ya Afrika, pamoja na Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina. Huyu ni rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani ADB ama AFDB. Kwa kutambua mchango wake katika maendeleo ya nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya China imemteua Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhutubia kwenye hafla ya ufunguzi. Ni fursa ya kipekee na ni yeye kama mkuu wa nchi mwanamke peke yake kwa bara letu ambaye ameteuliwa kupata fursa hiyo. Nadhani nikisema hivyo mmeshafahamu nchi yetu inavyopewa hadhi kubwa huko nje na rais wetu anavyopewa hadhi hiyo. Yeye ni miongoni mwa walioteuliwa kuhutubia, na ukanda mzima huu wa Afrika Mashariki atauwakilisha yeye kama kiongozi. Ufunguzi huo utafanyika tarehe 5 Septemba 2024 na utakuwa live kutoka China. Kwa hiyo natumai na nyinyi vyombo vyenu huku vitaweza kurusha mkutano huo. Naomba sasa nizungumzie muundo wa mkutano huo.